Au tarafa ya Mombo. Kwanza dawati la jinsia ni nini? Niwaambie kitu kama hicho kwanza. Dawati la jinsia ni kitengo ambacho kimeanzishwa ndani ya jeshi la polisi. Tunashughulika na kesi za ukatili wa kijinsia. Yaani watendaji wa dawati tunafanya kazi zetu, tumepata mafunzo. Tunafanya kazi zetu kwa usiri na weledi mkubwa. Kwa hiyo mtu asiogope kuja ofisi ya dawati akiamini kwamba siri zangu zitakuwa nje. Hapana, tunafanya kazi kwa usiri. Ukija pale taarifa zako zinakuwa ni siri yetu. Lakini pia tunafanya kazi kwa kushirikiana na mashirika kama hivyo SMAUJATA, maendeleo ya jamii, ofisi za ustawi, ili katika kazi zote za kupinga ukatili wa kijinsia. Lakini pia nikisema ukatili wa kijinsia, sio nikisema jinsia ina maana tunamaanisha mwanamke na mwanamume. Maana imezoeleka tu kwamba dawati ni wanashughulika tu na kesi za wanawake. Kwa hiyo wanaume mlioko hapa mkawe mabalozi kwa wenzenu kwamba dawati la jinsia tunashirika na watu wote, jinsia zote au jinsi zote, wanawake na wanaume mnakaribishwa, msiogope. Pale Mombo tunashika kesi na kesi kama hivyo za ukatili, tunapokea kesi nyingi sana, na kama mwaka jana kesi zilikuwa nyingi Mombo, lakini pia zinatokea kata ya Kwalukonge, kulawiti na kubaka zilikuwa ni nyingi. Mwaka huu nashukuru bado hatujapata, tangu mwaka umeanza. Kwa hiyo viongozi mliokuwepo hapa, kuna walimu, tunashukuru pia mnafanya pamoja na mapungufu mengine, lakini tunashukuru pia kwa ushirikiano wenu, maana watoto wengi ambao wamefanyiwa ukatili wanagundulika pia shuleni. Wazazi wanaonekana wamefeli kidogo, walimu ndio wanawagundua watoto kwamba huyu amelawitiwa, analawitiwa nyumbani na wazazi au walezi au majirani au na watoto wenzio pale pale shuleni. Walimu ndio wanagundua hiyo pia. Kwa hiyo wenyewe ndio wanatoa taarifa kwa mzazi. Kwa hiyo niwapongeze pia walimu kwa kazi hiyo nzuri, tunashukuru. Kwa hiyo niwakaribishe kituo cha polisi Mombo, lakini pia tutoe elimu huko tunapokuwepo, kwa kila mtu kwenye nafasi yake kuhusu ukatili. Na nimekuwa nimepata elimu ya ukatili hapa, nimeambiwa ukatili maana yake ni nini, si ndio? Sina haja ya kurudia na maana zake. Dada kaongelea maana ya uchumi, lakini kuna ukatili wa kimwili ambao ni vipigo, kuchomwa moto, yani ambao utakudhuru mwili. Kuna ukatili wa kingono kama hivyo, ndio mambo ya kulawiti na kubaka na mambo yani kama mashambulio ya aibu, kumgusa mwanamke au mwanamume bila ridhaa yake, hiyo pia ni kosa la jinai, ni ukatili na ni kosa la jinai pia. Kwa hiyo ni ukatili wa kingono. Ukatili wa kihisia ndio ule kumbughudhi mtu kwa namna yote ile, kumbughudhi kwa kumtukana maneno mabaya, kumdhihaki hivyo, au kumpigia miruzi kama hivyo. Ukipita sokoni wanaume wengine wanakopa kama wanapiga miruzi, sijui kumkisi vile, hiyo ni ukatili jamani. Tunapokuwa kwenye nafasi zetu pia tutoe elimu hivyo. Kwa hiyo ukatili upo wa aina nyingi kama hivyo na madhara yake. Ukatili pia unatokea majumbani, unatokea mitaani, mashuleni, maofisini. Kwa hiyo sisi tukawe mabalozi wa wenzetu tunapokuwa. Tutoe elimu kila mtu kwa nafasi yake, maana ukatili imekuwa ni janga kubwa katika dunia yetu au Tanzania au dunia kwa ujumla. Na wahanga wa ukatili mara nyingi tunakuwa ni wanawake na watoto. Lakini pia siku hizi hadi wanaume. Sema wanaume inakuwa ni kwa sababu hawaji kutoa taarifa kwa ile kuogopa aibu au ile nafasi yao ya wanaume walionayo. Lakini wanaume pia wanafanyiwa ukatili. Ila takwimu nyingi zinaonyesha kwamba watu wengi wanaoripoti dawati ni wanawake na watoto. Lakini wanaume pia wanafanyiwa ukatili. Kwa hiyo wasiogope. Dawati la jinsia tupo kwa ajili hiyo. Mwenyekiti ameshaongea mengi, yani wameongea mengi, siwezi tena kurudia. Kuhusu dhamana, mmesema ukifika kituoni, kesi ikifika kituoni mtu anaachiwa haraka. Ameshaelezea kwamba dhamana ni haki ya mtuhumiwa. Sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai imeeleza hivyo kwamba mtu anapokuwa na kesi ya jinai anaruhusiwa kuwa nje kwa dhamana wakati kesi yake inaendelea kuchunguzwa, kwa sababu sheria imeainisha kwamba mtu anatakiwa akae ndani ya lockup masaa 24. Kwa hiyo zaidi ya hapo unakuwa umemnyima haki yake, labda kama alivyosema mwenyekiti hapa, kama kwa usalama wake, yaani amekamatwa labda huko alikotoka kuna utishio wa usalama wake, ndio anaweza kukaa zaidi ya hapo au vinginevyo, lakini ni haki ya mtuhumiwa kupata dhamana, sheria inasema hivyo. Na siku hizi kuna kitu kinaitwa haki jinai, kama tumeshawahi kuvisikia kitu kama hicho. Yeye inatakiwa ufanye upelelezi kwanza ndio mtu akamatwe, lakini ndio maana tunatoa dhamana. Kwa hiyo sio kwamba polisi tunachukua hongo au tunachukua hela, hiyo ni utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo kwa Lukonge niwapongeze pia, sasa hivi makosa yamepungua. Tuendelee kushirikiana viongozi hapa, sisi kwa pamoja na dawati la jinsia tupo. Popote ulipo, umesikia kuna ukatili umefanyika, tutoe taarifa kwa mwenyekiti wa kijiji, kwa mwenyekiti wa kitongoji, kwa mtendaji wa kata au kiongozi yote wa serikali yoyote yule ambaye unaona taarifa hii itafika mahali husika. Na mimi hapa nitaacha namba zangu za simu kwa taarifa ya moja kwa moja. Lakini pia hapa kuna polisi kata.
Yupo Sergeant Michael.
Ah, hayupo bwana. Yeye hakai hapa, yani
Hakai hapa, lakini yupo anasomeka ni polisi kata wa huko.
Hatumiki ipasavyo.
Mtaka aje kukaa huko.
Ah, sio swala, hatumiki ipasavyo.
Eh?
Hatumiki ipasavyo.
Hatumiki ipasavyo.
Yeah.
Sawa, kuna polisi kata pia mtakuwa mnamjulisha matukio kama haya.
Labda tungependa uwe wewe.
Mimi polisi kata wa Chekelei sasa.
Ataomba uje huku.
Polisi kata haina shida, tunafanya kazi pamoja, haina shida vyovyote vile, lakini tunatumika na.